Kwa muda mfupi zaidi. Ndani ya mwezi mmoja unaweza ukafahamu kupiga gitaa. Mimi naitwa Lovistatz, ni mwalimu wa gitaa. Sipigi 100% kwa sababu mpiga chombo yoyote anaipiga kinanda au whatever huwa hapigi kwa 100%, lakini at least nilichokuwa nacho tunaweza tukashare na wewe pia ukajifunza ukaelewa ukiwa online. Kwanza kabisa unapolishika gita lazima ufahamu ni aina gani ya gita. Hii ni acoustic ambayo ni classic. Baada ya hapo lazima ujue kufanya setup za gita ili upate tune vizuri kabisa. Ukishapata tune and then unakuja ufahamu kwamba hili lina string sita, lina nyuzi sita. Lazima ujue majina ya nyuzi, alafu pia ujue majina ya vidole vyako, kwa sababu baadaye itakuja kukusaidia kwenye kufanya movement za magita ama kushika nyuzi na kidole gani pale ambapo utakapokuwa unahitaji kupiga nyimbo yoyote. Nyuzi, ngoja ni zoom kidogo. Nyuzi, majina ya nyuzi, hii ya juu inaitwa E lower. Inayofuata ya tano, ya pili kutoka juu inaitwa A. Inayofuata ya tatu kutoka juu inaitwa D. Alafu inayofuata ya nne kutoka juu inaitwa G. Hii hapa. Alafu inayofuata inaitwa B. Alafu ya mwisho kabisa inaitwa E. Baada ya hapo ujue majina ya vidole vyako. Sawa eh? Hiki kinaitwa kidogo kabisa kinaitwa pink. Alafu hiki kinaitwa ring finger. Alafu hiki kinaitwa middle finger. Alafu hiki kinaitwa index. Alafu hiki kinaitwa thumb. Hapo itakusaidia baadaye kwenye kuja kufanya movement za magita ama kuja kupiga zile zinaitwa finger picking. Kuna mambo mengi sana ya kupiga kwenye gita. Asanteni sana kwa leo. Nafikiri somo letu la kwanza limeishia hapo. Jifunze gita kwa muda mchache zaidi na mimi Lovistatz. Tukutane kwenye somo lingine. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.